My name is Kushan Muchiri. I'm the CEO Federation of Public Transport Sector and also the National Chairman Association of Matatu Transport Owners, AMTO. Today we are at Narok and we are happy to have joined our Boda Boda colleagues in the President Boda Boda Association, Boda Boda Safety Association. Bwana Mubadi is with us here. And we have over 1,000 riders from different sub-counties wenye wamekuja hapa so that we have a meeting together and discuss issues that pertain to the transport industry, because we have work together harmoniously. Where we drop our passengers is where they pick them, and where we pick them is where they drop them. So we've been working in harmony over the years. And as a result of this meeting, we've been able to agree that there will be no more arson or torching of our vehicles. Magari haitachomwa tena. Wana bodaboda kutoka Narok wamesema ndio watakuwa first respondents wa kuhakikisha hakuna gari ya Mkenya itachomwa, kwa sababu incidents and accidents, hakuna mtu anapanganga kufanya accident. And as a result, the same way I cancelled the strike that was to be on Monday, I have also cancelled the strike that was scheduled for the next Monday. We have started discussions and dialogue in earnest. Ndio maana tuko hapa Narok na tutaenda kila sehemu. Wanabodaboda tumesema hakuna
Hakuna kuchoma.
Hakuna kuchoma, na sisi ndio tutazuia wale criminals ambao wanaenda wanajifanya bodaboda, wanachoma gari za wenyewe, wanaharibu jina ya wanabodaboda wenye wanafanya kazi yao vizuri. Hao tumesema tutadeal nao. Bodaboda ndio watakuwa first respondents, ndivyo tumekubaliana?
Ndio, ndio.
Juu ndio wanakuanga wa kwanza kufika in case of an accident. Na wao wenyewe wametuambia iko bodaboda ambayo au matatu ambayo ilikuwa inaoniwa na wanabodaboda ilichomeka, so wao wenyewe ni waathiriwa. So tuko pamoja. For now the strike remains suspended and we will be having the dialogues and make sure we work together and arson will be a thing of the past.
Jina langu ni Kariuki Ndongo, Head of Boda Boda Financing at Mogo. Today we are here just to empower the community kwa vile ambao tumeweza kuona ya kwamba wana bodaboda ndio wametujenga sisi kama Mogo. Bila wana bodaboda Mogo haiko. Na so kwa hivyo tukasema ya kwamba tushikane sasa na our partners. Tulikuwa hapa na Bajaj, kulikuwa na free service clinic ambao tumewafanyia hapa, wamefurahia sana, na pia kulikuwa na free bike wash as well. So it's a means of us doing some bit of CSR because we come to realize that the Boda Boda community is extremely essential to our economy. And so with that in mind, we are very grateful as Mogo that we are in partnership with BAK, we're in partnership with Bajaj to be able to enable all of us to be able to come together and give back to the society. So in terms of the green energy, we see that there is an uptake of electric vehicles across board. Mogo is pioneering this with financing of these electric bikes. So you'll be able to see a range of products if you're able to visit any of our branches. So you're most welcome. At the same time also is that since they are also quite cheaper to run, is that we see that if you're able to get an electric bike, at the same time also you're also able to save as well. On top of that, it's also very good for the economy. If you think about it, is that the fuel emissions by boda bodas are quite high. So if you get an electric EV, so if you get an electric bike, at the same time also, you're also safeguarding our own environment.
Jina naitwa Kevin Mbadi, National Executive Chairman, Boda Boda Safety Association of Kenya. Leo tuko Narok kukutana na viongozi na vijana wa bodaboda. Jambo ambalo tunazungumzia hapa leo, tumepatana na watu na Mogo na pia Definite Insurance, tuko na KNES hapa. Tumekuja na maneno matatu. Jambo la kwanza, tumepatana na Mogo ili waweze kufanyia vijana wetu free service ya pikipiki zao. Hii ni part of giving back to society na kuwashukuru katika kuwa clients wema. Number two, tumekuja na KNEST ambayo inashikilia savings za informal sector. Watu wa informal sector walikuwa wamesahauliwa for a very long time, lakini saa hizi wako na nafasi ambayo wanaweza wekeza pesa zao za uzeeni. Unawekeza 70% inaenda long term, 30% inakuwa kwa short term ambapo unaweza access pesa yako wakati wowote. Ingine ni maneno ya insurance. Insurance ilikuwa inatusumbua sana, ambapo unapata kwamba mtu wetu anapata ajali lakini hawezi lipwa.
Anapata ajali, kesi inakuwa mrefu kotini. Ndio maana tumeshirikiana na Definite Assurance Company Limited ndio tuweze kuona kama sisi watu wa bodaboda na insurance, nikipata shida nitalipwa namna gani haraka. Na tunashukuru kwamba the founding chair kwa hapa ambapo tunajadiliana vile sisi wenyewe tunaweza kuwa tunakata hiyo insurance, watu wetu wakuwe covered genuinely, si zile insurance za ukora ambazo zimetusumbua kwa muda mrefu. Jambo lingine ni maneno ya kuchoma magari za watu. Tunajaribu kusisitiza bodaboda wetu kwamba tafadhali, ajali ikitendeka barabarani, hakuna mtu huwa anaamuka kwenda kugonga mtu. Hiyo ni kitu ambayo imetokelezea. Usichome gari ya mtu ya zaidi ya milioni 5 kwa sababu ati amegonga mtu. Hata ukichoma lile gari, huyo mtu hawezi fufuka. Ndio maana tunasema kwamba wacha sheria ifuate mkondo wake, kwa maana ukichoma gari inatoka kwa accident case inakuwa arson, na ukipatikana utafungwa. So tunaomba vijana na wale maidolars ambao wanasimama kwa barabara na wanachoma magari za watu wakisema ni watu wa bodaboda, tunawapatia onyo, tafadhali wacheni hiyo tabia, kwa maana pia sisi kama bodaboda, kwa sababu tumechoka kuharibiwa jina, tukiwapata tutadili na nyinyi head on. So tafadhali, kama ajali imetendeka, toka hapo, wacha polisi wafanye kazi yao.
Yes. Kwa majina naitwa Kusian Muchiri. Mimi ni mwenzenu kwa chairman ya Association of Matatu Transport Owners Kenya mzima. Na doing one business ya passenger transport. Tulishikana na chairman wenu Mubadi, your national president. Tuka boda ni claim zetu zikifanyika, accident ikifanyika hailipanga. Tukatafuta wafadhili, tukatafuta bilioni 1, tukafanywa out of court. Hatuna kesi hata moja kotini kwa kipindi ya mwaka moja yenye tumekuwa shilingi milioni 300 bila kwenda kotini. Incident and accident. Accident ni inaitwa accident juu ajali haina nini. So kama national ati tunagomea bodaboda, si mnakumbuka Monday? Nani aliangalia TV? Mimi ndio nilicancel hiyo mgo. Nikauliza kwa sababu mambo imekuwa ikifanyika na frustrations. Wewe unaweza furahia bodaboda yako ikichomwa? Iko watu wa bodaboda walishikana matatu yao, alafu ikafanya accident mahali ikachomwa. Mnakumbuka president wenu Mubadi? Na tukaongea na serikali ya China, tumeletewa mbili peke yake, tunaipatia matatu 18 seater ya 5 point, mnapatiwa hiyo matatu ya stima. Ile pesa ili umesaidika, hamjasaidika? So tukianzia hapa Narok, wewe unaweza furahia bodaboda yako ikichomwa? Iko watu wa bodaboda walishikana matatu yao, alafu ikafanya accident mahali ikachomwa. Mnakumbuka president wenu Mubadi? Na tukaongea na serikali ya China, tumeletewa mbili peke yake, tunaipatia matatu 18 seater ya 5 point, mnapatiwa hiyo matatu ya stima. Ile pesa ilikuwa ni ngumu. Tukisema mchange pesa hapa inaweza kuwa ngumu. Reference kwa Definite Assurance na ni shilingi 3,500 peke out of court, hakuna kwenda koti. Na kwa sababu umoja ni tuko na bodaboda ngapi hapa kwa hii county? Wapi manager wa in charge wa Definite Assurance? Ndio chair, huyu ndiye manager wa Definite Assurance ndiye anasema.